Heshima, adhama ni zako. Hakuna Mungu aliye kama wewe, utendaye makuu, utendaye zaidi ya wanadamu. Tunakutukuza, tunakuinua, wastahili heshima, utukufu, heshima, wastahili kupewa sifa Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima, inua mikono yako, heshima na sifa, oh, heshima na utukufu na sifa, matendo yako ni ya ajabu, uinuliwe, uhimidiwe. Matendo yako ni ya ajabu, uinuliwe, uhimidiwe. Heshima, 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 heshima. Shatalagada baba. Oh, heshima, heshima, utukufu wote. Oh, heshima, heshima Baba, heshima Baba, sifa. Baba, tunakupa utukufu, tunakupa heshima. Heshima zote ni zako, sifa zote ni zako. Sisi tu wanadamu, wewe ni Mungu muumbaji. Tunanyenyekea mbele zako, tunakupa sifa Bwana kwa matendo yako makuu. Umehifadhi watoto wako, umewabariki watoto wako, umetenda mambo makuu. Baba, tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, tunakuregeshea sifa, tunasema hakuna kama wewe, tunasema watawala, tunasema wewe ni mweza, tunasema unatosha, tunasema wewe ni nguvu yetu, tunasema wewe ni msaada wetu, tunasema wewe ni kimbilio letu, tunasema hatuna Mungu mwingine ila wewe, tunasema wastahili, tunasema wewe ni mkuu. Asante Bwana Yesu. Bwana, tusaidie kwa neno lako tunalonena leo. Bariki watoto wako, zungumza na wao, na utukufu na sifa zikurudie wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, na sote tukaseme amen. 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 Patie Yesu makofi. Karibuni sana. Mungu awabariki. Mnaweza kukaa chini. Praise and worship. Asanteni. Majina yangu ni Mchungaji Samora Kitengi kutoka Abundant Life Center, Taveta, Kenya. Ni ministry ya Soul Harvest, na ninafurahia kwa kila mmoja ambaye yuko kwa ibada leo pamoja na wale ambao wanatutazama kwa Facebook. Mungu awabariki sana. Tunakuja kuleta neno la Bwana katika maisha yako, na unaweza kutupata katika Facebook page yangu ambayo ni Pastor Samora Kitengi, ndio Facebook page yangu, unaweza kunipata pale Na pia katika YouTube channel Pastor Samora Kitengi pia niko pale, unaweza kuona mahubiri ya video nyingi ambazo tuko nazo. Na pia tunakuja live kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 katika Ngasu Media. Ukitype Ngasu Media kwa Facebook basi unaweza kutujoin masaa ya jioni kila siku saa 2 siku ya Jumapili tunapoleta neno la Mungu kwako. Mungu akubariki sana wewe ambaye umetujoin. Na leo tunaendelea na somo ambalo nililianza kwa wiki mbili hivi, ambayo leo tungependa kulimalizia. Tumekuwa tukiongea about the seasons, the season of preparation, majira ya kuandaliwa. Katika mwanadamu yoyote Mungu humwandaa. Mungu hata kutumia kabla hajakuandaa. Lazima Mungu akutaharishe kama mwanadamu, lazima akuweke sawa. Na ni period ambayo si nzuri, si period ambayo inafurahisha wengi, kwa maana utaona kama Mungu anakuonea, utaona kana kwamba Mungu ni kama amekuacha. Maana kuna maeneo katika maisha yako, kama tulipoona siku ya Jumapili, kuna ile tunaita pruning, ambayo kuna vitu ambavyo hukatwa katika maisha ya wanadamu. Kuna vitu Mungu huondoa katika maisha ya mwanadamu. Kuna watu na maeneo Mungu atakuondoa katika hayo, ili Mungu azidi kukutengeneza, ili Mungu azidi kukujenga. Kwa hivyo ni maeneo ama ni majira ambayo ni muhimu kwa kila mwanadamu kuelewa, nayo ni majira ambayo ni ya kuandaliwa. Sasa juzi tuliona ile sehemu ya kwanza katika vile vitu ambavyo vinaonekana katika majira haya. Tukaongea kuhusu pruning, tukaona kupogolewa ambayo ilikuwa ni pointi ya kwanza. Sasa leo tunaingia pointi ya pili ambayo majira ya kuandaliwa ni majira ya testing. It is a season of testing. Ni majira ambayo mtu hujaribiwa. Ni majira ambayo mtu hupitishwa katika mitihani katika maisha yake. Hasa kila mmoja wetu kwa wakati mmoja ama mwingine, kuna mambo utapitia katika maisha yako ambayo hayo mambo ni mitihani, ni majaribio ambayo Mungu anakuruhusu wewe kama mwanadamu uweze kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika majira haya ya kupimwa, maana ni mitihani, na uelewe kwamba kuna tofauti between testing and temptation. Kuna tofauti between, okay, Kiswahili hakuna maneno mazuri ya kuelezea tofauti, lakini Kiingereza kuna testing na kuna temptation. Hasa temptation ni ile shetani anayotumia kukufanya ufanye dhambi. That is a temptation. Lakini tunapoongea testing ni ile Mungu anayoruhusu ama kuleta katika maisha yako, si kwamba ufanye dhambi, lakini ni kwamba Mungu anataka kukusafisha, Mungu anataka kustrengthen your faith, Mungu anataka akusongeze karibu na yeye. Kwa hivyo kile kitu ambacho Mungu anachotamani anapokuletea testing ni kwamba anataka akuimarishe, ni kwamba anataka kupeleke kiwango kingine, wala si kwamba Mungu anataka uanguke. Tofauti na temptation ya shetani ni kwamba shetani anataka akufanye umwache Mungu. Shetani anataka uangukie dhambi. Lakini Mungu anapokujaribu, Mungu anapokupatia mtihani, anakupatia ili akuinue. Sikiza, a temptation wants to pull you down, but a testing wants to pull you up. Sasa testing inataka kukuinua juu. Temptation ambayo ni ya shetani inataka kukuteremsha chini. Hiyo ndio tofauti. Sasa naongea kuhusu testing, siongei kuhusu yale majaribio ya shetani uanguke. Maana Mungu huruhusu vitu katika maisha yetu kupitia mitihani, na ni mitihani ambayo Mungu ameileta kwa sababu. Sikiza, unapokuwa shuleni, watoto wetu wanaposoma ama wewe uliposoma, kila mara at the end of the term ama katikati ya term tulipewa mitihani, kweli ama uongo? Sasa intention ya mwalimu anapopeana mtihani wowote, hakuna mwalimu, hata kwa wale walimu ambao wako hapa, hakuna mwalimu ambaye anapeana mtihani ndiposa watoto waanguke. Kweli ama uongo? Hakuna mwalimu anayetungia watoto wake mitihani ili waanguke. Aim ya mwalimu anapotoa mtihani ama jaribio ni kwamba anataka kujenga, anataka kuassess pia kile kitu ambacho kiko ndani yao, kiwango gani wanachoelewa, na pia kuleta kile kitu kizuri ndani yao ili kwamba waende kusonga mbele.
Kwa sababu kama mtoto yuko grade 3, hakuna jinsi anaweza kwenda grade 4 pasipo mitihani. Nataka kusema hivi, katika ulimwengu wa roho kuna grades, katika ulimwengu wa roho kuna levels, katika ulimwengu wa roho kuna dimensions, katika ulimwengu wa roho kuna hatua. Lakini hatuwezi kwenda hatua yoyote kiroho pasipo mitihani, pasipo majaribio. Hasa Mungu katika majira ya kutengenezwa, katika majira ya kuandaliwa, ataruhusu vitu vinavyofanana na mitihani, na anayemaki mtihani ni Jehova mwenyewe. Mungu yeye mwenyewe ndio anasahihisha. Na kuna mitihani mingine usipopita utaripiti, maana hakuna kuonewa huruma kupelekwa darasa lingine. Kuna vitu lazima mama ujifundishe. Kuna mambo ambayo yanatokea katika maisha yako, kuna masomo ambayo Mungu anakupitishia, kuna shule ambayo Mungu anakupitishia. Ni lazima ukahitimu hiyo shule, na shule mojawapo ni hii shule inayoitwa shule ya maandalizi. Yeyote ambaye umemuona leo anafanya kitu fulani, aliandaliwa na alifundishwa. So tunaongea hivi ya kwamba kuna majira ya kujaribiwa, kuna majira ya mitihani, na kila mmoja atapitia, na Mungu anaruhusu mitihani ili akuandae. Utajulikanaje kwamba umefikia kuwa mwalimu, kwamba unaweza kufundisha watoto pasipo kufanyishwa mtihani? Sasa mtihani ndio unaonyesha your capability, uwezo wako kuwa mwalimu kufundisha watoto darasani. Si ni sawa? Samahani. Tunapoongea kuhusu kupimwa ama kujaribiwa, nataka kusema hivi that character must be tested. Character must be tested. Character ni tabia. Kuna tabia ambazo tuko nazo ambazo Mungu lazima azijaribu. Ni lazima Mungu apitishe tabia zetu katika mitihani, ndiposa aone ni kitu gani kilicho ndani ya moyo. Ndiposa Mungu akawaambia wana wa Israeli ya kwamba niliwapitisha katika jangwa ili kujua ni nini kilicho ndani ya mioyo yenu. Mungu alikuwa na sababu kwa nini Mungu aliwanyima kwanza, wakawa hawana nyama, wakawa hawana mkate kwanza, ili kutaka kuelewa ni kitu gani ambacho kiko ndani yao. Hasa kila mmoja wetu, his character must be tested. Tabia yako kule ndani lazima ijaribiwe. Sikiza, God is so much interested in your character than your comfort. God is so much interested with your character. Mungu anajali sana tabia iliyo ndani. Je, inamfananisha na yeye, inafanana na yeye ama la? Na mara nyingine Mungu anaweza kukufanya ulie. Kuna mara nyingine Mungu ataruhusu maumivu katika maisha yako ili afinyange na afinyilie tabia ndani yako itakayofanana na yeye. Hasa haimsumbui Mungu kukuachilia wewe ulie. Haimsumbui Mungu kukuachilia kupitia kipindi kana kwamba amekuacha, ndiposa akatengeneze tabia inayofanana na yeye. Sikiza, Mungu hatamani ufanane na mtu mwingine yoyote, anataka ufanane na yeye. Na katika njia mojawapo ambayo Mungu hutengeneza watu ni kupitia tabia walizo nazo. Kuna tabia tulizo nazo ambazo hazikai kimungu. Katika majira hayo Mungu hudili na tabia za watu. Kuna vitu ambavyo huonekana mtu anapopitia katika hali fulani. Unaweza kukaa mzuri, lakini hali fulani ikitokea ndipo utajua kwamba kuna uchungu uko nao. Ndio utajua kwamba huwezi kuandamana na kutembea na watu kwa sababu ya hali ulio nayo. Sasa nataka kusema hivi, Zaburi 105 mstari wa 19. Zaburi 105 mstari wa 19 inaongea kuhusu Yusufu. Kuna maneno ambayo Mungu anayanena kuhusu Yusufu. Kitabu kile cha 105, Zaburi 105 na mstari Wa 19 kuhusu Yusufu. Kuhusu Yusufu. Inaongea kuhusu Yusufu. Kiswahili inasema hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Sasa Kiingereza inaileta kivingine kidogo, ya kwamba till the word of God came to pass, till the promise of God came to pass, the word of God tried him. Yani kabla ya ile ahadi ya Mungu aliyokuwa amempatia Yusufu kupitia ndoto, kabla ya ile ahadi kutimia, Biblia inasema kwamba neno la Mungu lilimjaribu. Neno alilosikia kuhusu kuinuka kwake, kuhusu hatima yake, Biblia inasema ya kwamba hilo neno lilimjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Neno ulilopewa, neno la unabii kwamba utakuwa tajiri, kwamba utakuwa mtu mkuu, ya kwamba Mungu atakutumia sana. Sasa kabla wewe kuona matokeo ya ahadi hiyo, lile neno ulilosikia litakujaribu, litakupatia, litakuweka katika mitihani, litakupitisha katika mambo ya kuangalia umakini wako na pia uamuzi wako katika lile neno ambalo umelisikia. Sasa tunapoongea kuhusu ya kwamba neno la Bwana lilimjaribu, tunaongea kuhusu testing. Sikiza, God allows testing to prove genuineness of our faith. Mungu huruhusu vipimo, mitihani, majaribio kwa mwanadamu ili kuthibitisha genuineness. Genuineness tutasema ni kitu kikiwa genuine, Kiswahili tunasema genuine, uhalisi. Asante. Kwa hivyo Mungu huruhusu mitihani katika maisha, majaribio katika maisha ili kupima uhalisi wa imani yetu. The only way you can prove the strength of your faith, it is through testing. Njia ambayo unaweza kuona imani yako iko imara kiasi gani, ni lazima imani ijaribiwe. Tunapoongea kuhusu kujaribiwa kwa imani, nataka uone hivi. Kila wakati tunapoongea kuhusu imani, angalia imani kama msuli, misuli, muscle. Mnajua misuli? Mnajua misuli? Imani ni kama msuli. Hasa ili msuli udevelop ama upate nguvu, ni lazima ufanyishiwe mazoezi. Ni lazima hiyo hali ya kufanyishia mazoezi kupitia majaribio. Hasa Mungu huruhusu mitihani kwa maisha ya mwanadamu, ndiposa akaangalie uhalisi wa imani ambayo uko nayo. Tunaweza sema sote tunampenda Mungu, lakini ngoja upitie hali, upitie pito gumu lizito, ndio utajua kweli kama unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine mambo yanapotutokea katika maisha yetu, mitihani, ni either uamue kumfuata Mungu ama kumtoroka Mungu. Lakini aim ya Mungu kukuletea mtihani ni kwamba anataka akujenge, si kwamba anataka uanguke, si kwamba anataka umwache, si kwamba anataka ufanye dhambi. Tuna mfano mzuri tukisoma kwa Biblia. Biblia inaongea kuhusu Abrahamu. Abrahamu, Mungu akanena na yeye akamwambia aende kumtoa mtoto wake. Kiingereza unasema and the Lord tested Abraham. And the Lord tested Abraham. Kwa hivyo Mungu hujaribu wanadamu. Mungu huwapatia wanadamu mitihani. Sasa Mungu anamjaribu Abrahamu. Anamwambia nenda ukamtoe mtoto wako, mtoto wako wa pekee unayempenda. Yaani Mungu anajua mtoto aliye naye ni huyo Isaka. Anajua amemngojea mtoto huyu kwa miaka 100. Na Mungu anajua kwamba Abrahamu anampenda mtoto wake.
Sasa anampatia mtihani ya kwamba nenda ukamtoe mtoto wako kama dhabihu. Ilikuwa si kitu rahisi wapendwa, maana siamini kama kuna mtu mmoja wetu hapa ambaye anaweza kuruhusu mtoto wake atolewe kama sadaka. Kuna yeyote yule? Kwake Abrahamu lilikuwa ni jaribio, lakini Mungu kuna kitu alichotaka kufanya katika maisha ya Abrahamu baada ya mtihani huo. Maana baada ya kutaka kumuua, Mungu akamwambia usiue mtoto wako. Akamwambia kwa baraka nitakubariki, uzao wako utabarikiwa kupitia wewe, nitakubariki, nitakufanya kuwa baraka because of what you have done. Maana kwa kile ulichofanya kwa baraka nitakubariki. Sasa for every testing there's a promotion. Nasema hivi, kwa kila jaribio, kwa kila mtihani, kinachofuatia ni kuinuka, kinachofuatilizia ni promotion. Kwa hivyo unapoona Mungu anakuruhusu kukupitisha katika mitihani katika maisha, elewa ya kwamba kuna promotion inayokuja. Kwa hivyo usikate tamaa wala usifie katika mitihani Mungu anayokupatia. Endelea kushikilia na kumwamini Mungu, maana kuna promotion ambayo inafuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi ya kwamba testing has to do with God bringing the best out of you. Tunapoongea kuhusu mitihani ama kujaribiwa, ni kwamba Mungu anataka kitoke kilicho bora ndani yako. There's so much that God wants in your life. Na kinapoweza kuinuka ama kuonekana ni kupitia wakati unapopitia katika mitihani katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 20 verse 20. Kutoka mlango wa 20 mstari wa 20, kwa sababu ya wakati nitasoma, nitaparaphrase. Mungu akawa ananena na wao ya kwamba nimewajaribu ili kwamba msifanye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna jinsi fulani ambayo Mungu alikuwa anafanya kupitia majaribu na mitihani ambayo wana wa Israeli walipitia, na mtihani mmojawapo ambao wana wa Israeli walipitia ni jangwa. Nataka kusema wilderness was a test. Wilderness was a test. Jangwa ilikuwa ni kipimo. Sema kipimo. Sasa nitakutajia kwa haraka hivi note down, lakini sitakuelezea kuhusu hayo, lakini Roho Mtakatifu ni simple, unaweza kuelewa vipimo hivi. Kuna there are around 9 tests that every believer must pass. Kuna vipimo kama 9 ambavyo kila Mkristo, kila mwamini lazima katika sehemu ya maisha yake atapitia. Cha kwanza kinaita motivation test. Motivation test, kipimo ambacho kinaangalia nia ulio nayo. Ni kwa sababu gani unafanya kile unachofanya? Ni kwa sababu gani unakuja kanisani? Maana unaweza kuwa kuja kanisani unakuja, lakini nia yako in terms of your relationship with God, ni kwa sababu gani unakuja kanisani? So Mungu anaweza kuachilia vitu ili kupima intent, ili kupima nia yako. Unapomtolea Mungu uko na nia gani? What drives your action? Sijui kama mnanielewa. Kwa nini unafanya vile unavyofanya? Mungu anaweza kutaka kuchunguza kile unachofanya. Number 2, the time test, kipimo ambacho ni cha wakati. Mungu anaweza kuleta hali ya kukufanya kukupima kupitia wakati. Wakati unaweza kuwa ni kipimo. Ninapoongea kuhusu time test, God can test your patience. Mungu anaweza kupima uvumilivu wako. Je, unaweza kumngojea? Je, unaweza kumlilia na kumngojea katika kile ambacho unapitia ama utachoka? Number 3, ndio ile nimesema the wilderness test, kipimo cha jangwani. Mungu anakupitisha mahali ambapo ni pa upweke, mahali ambapo unakaa kana kwamba watu hawakuoni, mahali ambapo unakaa kana kwamba umesahaulika na umeachwa. Katika mwanadamu kuna eneo na majira yanayoitwa jangwani. Kila Mkristo, kila mwamini atapitia katika jangwa Majira yanaitwa jangwani. Number 4, the failure test, kipimo cha kushindwa. Mara nyingine Mungu ataruhusu ufail, Mama Zawadi, afanye tu ushindwe, aone utakachofanya. Maana umeamini kila siku kushinda. But what about when you fail? Wakati utashindwa kwa kitu fulani hakijatimia, wewe kama mtu utafanya nini? Inaitwa the failure test. Number 5, the self-will test. Kipimo cha kupima mapenzi yako binafsi. Mara nyingine Mungu atakwambia ufanye kitu ambacho kinaenda kinyume na yale unayoamini. Mara nyingine Mungu atakwambia ufanye vitu ambayo inaenda kinyume na matamanio yako na mapenzi yako. Hichi ambacho Mungu anamwambia Abraham kwamba nenda ukaue mtoto wako si kitu rahisi, kilikuwa ni kinyume na mapenzi yake. Amekaa miaka 100 akingojea mtoto, breakthrough sasa imetokezea, alafu Mungu anasema nipe hiyo breakthrough. So kuna mitihani ama jaribio linaloitwa self-will test, kipimo cha kupima imani yako wewe mtu binafsi katika mapenzi ulio nayo. Number 6, the discouragement test, kipimo cha kuvunjika moyo. Na kila mmoja wetu wakati mmoja ama mwingine tumeshawahi vunjika moyo. Unapovunjika moyo, kumbuka ni mtihani huo. Unapokuwa umevunjika moyo, usisahau ni jaribio, lakini wewe ndio utakayeamua kama utabakia katika kuvunjika moyo ama utanyanyuka na kusonga mbele. Kwa hivyo kuvunjika moyo ni kipimo. Nimefika namba ngapi? 6. Naenda mbio. Na hii nilikuwa hata nisitaje, ni by the way nilikuwa nisitaje, but nimeona nikupe. Number 7, the misunderstanding test. Misunderstanding, kipimo cha kutoeleweka. Yaani kuna wakati unafanya mambo lakini watu hawakuelewi. Sijui kama ushapafikia hivyo. Unafanyia mtu mema lakini hakuelewi. Unafanya bidii kutengeneza mambo lakini hueleweki. Yaani hata kitu kiko clear kabisa ya kwamba wewe uliintend kuwa kizuri, lakini watu wengine hawaoni kizuri, wanasema ni kibaya, watakusema vibaya. So kwa mwanadamu kuna majira watu hawatakuelewa. Geukie mwenzako, mwambie kuna majira watu hawatakuelewa. Usione umeachwa hati watu hawanielewi. Hey! Ni kipimo. Wakati watu hawatakuelewa unafanya nini? Wakati kile unachofanya watu hawashikanishi. Bwana Yesu asifiwe. Number 8, the frustration test. Frustrations. Frustration ni kile kipimo cha kwamba wakati malengo, your goals of life zimefail kufanyika, kile ulichokuwa umepanga kifanyike hakijaenda hivyo. Wakati mambo yamekwama, wakati unaona ukuta mbele yako, ni nini unachofanya? Ni kipimo hicho, ni jaribio hilo. Unakuwa frustrated, unasikia kuchoka kwa sababu kile ulitamani kuona hakionekani. You are frustrated. Sasa mara nyingine Mungu huachilia kama kipimo, unapimwa in your frustration. Ya mwisho, the servant test, kipimo cha utumishi, cha kutumika. Na watu wengi hawapendi kuwa watumwa, watu wengi hawapendi kuwa watumishi, wengi wanataka kuwa mabosi. Sasa mara nyingine Mungu ataleta hali fulani ikunyenyekeshe, ikufanye uwe mtumwa, ikunyenyekeshe, ikufanye uwe mtumishi. Sasa Mungu anakupima kupitia hiyo hali, kuangalia, are you ready to serve others? Je, uko tayari kutumikia wengine? Uko tayari kutumika kusaidia wengine? Mungu anaweza kukupima katika utumishi. Haya, turudi. So nikasema kwamba Ibrahim, Mungu anamjaribu, anamwambia akatoe mtoto wake. Unajua simuelewi Abraham, maana angemwambiaje mke wake? Mtoto ambaye amengojewa miaka 90, mtoto ambaye ni wa pekee, angemwambiaje mke wake kwamba Jehova ameniongelesha tumtoe mtoto kama dhabihu. Na yetu wako na ng'ombe, wako na mbuzi, wako na kila kitu na kondoo, lakini Mungu anataka huyu mtoto. Ilikuwa ni kipimo kigumu. Ilikuwa ni mtihani ambayo Abraham alikuwa amepewa. Ni majira ya kujaribiwa. Sasa Mungu, kwa sababu jaribio lazima liwe jaribio, Mungu hakutaka kufanya haraka. Sema Mungu hakutaka kufanya haraka. Mungu akaruhusu. Ukisoma Biblia utaona walienda safari ya siku ngapi? Siku ngapi? Unajua kwa nini Mungu aliwapatia safari ya siku 3? Mnajua kwa sababu gani? Ili kama anataka kugeuza mawazo ageuze. Unajua haraka haraka hiyo story ingeisha. Lakini the first day bado unafikiria lile jambo. Siku ya pili bado unafikiria lile jambo. Siku ya tatu. Kwa hivyo kama ni kubadilisha mawazo, angekuwa na wakati wa kubadilisha. Lakini hata baada ya siku 3 Abraham hakubadilisha mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea Mungu akusaidie hata wakati Mungu amekupa time period, pengine akuangalie kama will you go back au utaendelea, utasonga mbele, huta retreat. Kwa hivyo siku 3 hakubadilisha mawazo. Sasa baada ya siku 3 Mungu akatengeneza opportunity tena, maana ni jaribio. Si nilikwambia hata Daudi aliletwa katika eneo la jaribio alipopewa opportunity ya kumua nani? Sauli. Sauli amelala usingizi, majeshi wamelala wote, akaambiwa hii nafasi yako Daudi, wacha kieleweke. Lakini Daudi akasema sitafanya, maana alielewa this is a test, huu ni mtihani nimepewa. Hakukubali kumuua Sauli mpakwa mafuta wa Mungu. Kwa hivyo walipoona kwamba, unapojua kwamba ni mtihani, Abrahamu akapewa nafasi sasa. Baada ya siku 3 akasema tutaenda mimi na mtoto wangu tena kwa safari nyingine tena ya siku moja. Sasa wakiwa wanaenda wote wawili, unajua tayari hiyo ilikuwa ni nafasi nyingine ya yeye kufanya nini? Kugeuza mawazo. Lakini hakugeuza mawazo. Alafu tena mtoto wake akaanza kumuuliza baba maswali. Baba, unasema tunaenda kutoa sadaka, kuni tuko nazo, kibiriti tuko nacho, lakini huyu mwanakondoo yuko wapi? Hapo sasa mtoto anauliza, we Abrahamu utamwambia nini mtoto wako? Kwa hivyo ilikuwa ni kipimo kikubwa kwake, lakini nashukuru Mungu alikishinda hicho kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tunapoongea kuhusu kujaribiwa ama mitihani, kuna kitu ambacho nataka ni ukione hapo katika Isaiah 49 mstari wa 2. Isaiah 49. Isaiah 49. Tuache kwanza hilo andiko kwanza, tutalisoma baadaye, lakini tunaweza kusoma Zaburi 66 mstari wa twende kidogo kwanza, tutarudia baadaye, lakini twende katika Zaburi 66 mstari wa 10 na 12. Zaburi 66 mstari wa 10 hadi 12. Daudi anasema hivi: kwa maana umetupima. Unasikia neno kupima, kupimwa, mtihani. Anasema kwa maana umetupima, e Mungu. Kwa hivyo Mungu hupima wanadamu. Kama ulikuwa hujui, Mungu hupima wanadamu. Alafu anasema umetujaribu. Unaona neno anatumia, umetujaribu. Inavyojaribiwa fedha. Unajua fedha, silver, ili iwe silver, huwezi kuipata silver ikiwa silver. Huwa inakuwa purified, inachomwa ndiposa iwe fedha. Kama vile dhahabu. Dhahabu ni lazima ipitie kwenye moto ndiposa iwe safi. Sasa anasema Kwa maana umetupima, ee Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha. Alafu anasema ulituingiza ndani ya wavu. Sasa hayo ni majaribu Mungu ambaye amewapitisha Daudi. Na kuweka, anasema ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotulemea. Alafu anasema uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu. Imagine, amewekewa kitu kwenye kiuno, amelemewa, amepandisha watu juu ya kichwa chake. Amepandisha watu juu ya kichwa chake, vichwa vyetu. Tulipita motoni na majini. Imagine, zaidi ya kubebeshwa, wanapitishwa kwenye moto na kwenye maji. Anaongea kuhusu mitihani, majaribio katika maisha. Lakini kinachonitia moyo, anasema hivi, baada ya kutupita kwenye moto na majini, anasema ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Kwa hivyo hamalizikii kwenye maji mengi, kwenye moto mwingi, hamalizikii kwa watu kupandishwa kwenye kichwa chake na vitu kuwekwa kwa viuno vyake, but anasema kwamba tulimalizia katika abundance, tulimalizia katika utele. Kwa hivyo kuna kazi ya majaribu ama mitihani Mungu anaporuhusu katika maisha yako. It is that God wants to bring you to a plentiful place, to a place of abundance. Mungu anataka kulete mahali pa utele, mahali pa ongezeko, mahali pa kubarikiwa, mahali pa kuinuka. So kuna kazi ambayo Mungu anafanya kupitia majaribu ama mitihani katika maisha, anapoongea hivyo katika hilo andiko. Sasa tunapoendelea, nataka kusema hivi ya kwamba tunapotoka katika eneo la kujaribiwa mitihani, tunaenda point number 3. Maana nilikuambia kuna mambo ambayo yako katika season of preparation. Tukaona pruning number 1, number 2 tumeona testing, number 3 ni ile inaitwa kwamba you are hidden, you are hidden season. Kuna majira yanayoitwa majira ya kufichwa. Majira ya kufichwa, si ya kujificha, ya kufichwa. Yaani anachofanya Mungu anakuficha wewe kama mwanadamu. Kuna wakati Mungu hukuhifadhi, kuna mahali Mungu hukuficha katika eneo, katika maisha ya mwanadamu. Sasa wakati ambapo Mungu anaficha mwanadamu, mara nyingi utakuta kwamba we have gifts but they are undiscovered by many. Mara nyingi wakati huo tuna karama, tuna vipawa, lakini watu hawajavitambua. Uko na uwezo ambao Mungu amekupa, but people do not recognize it. Watu hawakutambui. Uko na kitu ndani yako, lakini watu hawakutambui. Ukiona hivyo, elewa uko katika majira ya kufichwa. Si kwamba huna karama, si kwamba huna upako, si kwamba Mungu hajakuita. Anachofanya ni kwamba Mungu amekuficha. Daudi anapakwa mafuta akiwa miaka 17. Tunamuona hawi mfalme, maana amepakwa kuwa mfalme, anaenda kwenye msitu kwa miaka 13. Lakini mafuta bado yako juu yake. Hasa wakati huu ndio utasikia kwamba ni kana kwamba unakanyagiwa. Pastor, mimi ni mwinjilisti, nimeitwa kuhubiria mataifa, ni kama unanikanyagia, ni kana kwamba uoni, pastor, uoni vile najua kuhubiri, uoni vile najua kuimba. Sasa majira kama hayo ni majira ambayo watu huwa watambui kile kilicho ndani yako. Si kwamba ati hamna karama nyinyi, si kwamba hamna talanta, mko nazo. Lakini kuna majira mtu ama mhuduma hufichwa na watu wasitambue kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio muda ambao unaweza kuwa na shaka na mwito ambao Mungu amekupa. Kuna wakati nishajiulizaga, kweli Mungu uliniita ama mimi nilijiita? Unajua kuna kuitwa na wewe kujiita. Maana unayoyaona yanayofanyika kulingana na jinsi Mungu alikuongelesha sivyo. Sasa majira hayo Mungu akaniambia ni majira ya kukuficha.
Ungetamani kwenda kila mtu muonyeshe kwamba umeitwa, uko na upako wa uponyaji. Ungetamani kwenda pale sokoni uende kuambia wagonjwa wote waletwe hapa, kitaeleweka. Lakini haifanyiki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni majira ya kufanya nini? Ya kufichwa. Taka uende hospitali waambie pale, sikiza, unaenda unaambia mkuu wa hospitali, nataka wagonjwa wote watolewe wodini, wote waje hapa uwanjani, hakuna mchezo. Kuna kitu ndani yako lakini hakitambuliki. Katika majira haya ukisoma, hebu tusome pale katika Matendo ya Mitume mlango wa 7 kuhusu Musa. Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 25. The book of Acts, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango ule wa 7 mstari wa 25. Matendo ya Mitume mlango ni wa 7 mstari wa 25. Acts chapter 7 verse 25. Mmefika hapo? Are you there? Are you there? Si tuingize sauti, tuko hapo. Okay. Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 25. Nataka kila mtu asome. Sawa eh? Mko ready? 1, 2, 3, tusome. Alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. Mmesikia? Musa ametetea ndugu zake. Adui walikuwa kinyume na ndugu zake. Basi kwa sababu Musa anajua kwamba yeye ni mkombozi, kuna mamlaka Mungu amempatia kuokoa watu wao, akachukua hiyo hatua ya kumwangamiza na kumuua yule ambaye alikuwa anapiga ndugu zake. Hasa baada ya pale kilichofanyika, Biblia inasema ya kwamba alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake. Alitarajia kwamba mimi nimemuua huyu adui ili mjue ya kwamba mimi Mungu amenipaka. Mimi Musa nimekuja niwasaidie. Lakini Biblia inasema ya kwamba alipodhania hayo, lakini hawakufahamu. Kwa sababu gani? Ulikuwa si wakati wa Musa kudhihirishwa. Ni kweli ako na mwito, ni kweli yeye ni mkombozi, ni kweli yeye ni mwokozi, lakini hakuhitajika wakati huu kuua yule adui. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba hawakufahamu, hawakumwelewa. Ukisoma hapo baadaye, kwanza alipokuja kuwafata wakamwambia, unataka kutuua kama yule jamaa ulimuua. Musa akashtuka. Ndipo hapo Musa akatoroka. Sasa unaona, amefanya kitu kizuri, amefanya kitu cha kusaidia ndugu zake, lakini ndugu zake hawamuelewi. Kwa sababu gani? Yalikuwa ni majira ya kufichwa. Wakati Mungu amekuficha, watu hawatakuelewa. Wakati Mungu amekuficha, watu hawatakuona. Haijalishi hata kama unafanya nini, usitarajie kuonekana. Mnanielewa? Usitarajie kufanya nini? Kuonekana. Wacha kukasirika. Wacha kukasirika. Maana Mungu amekuficha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo wa kufichwa ni wakati ambapo your influence is limited. Mguso wako pia unakuwa umezuilika. Yaani watu hawakufeel ule mguso wako na uwepo wako. Ni kana kwamba hauko. Your gifts are restricted. Karama zako ulizo nazo zinakuwa kama zimefungiwa. Ni kana kwamba hazifanyi kazi. Ni kana kwamba hazijapewa nafasi. Sikiza. Andika hii. In the seasons of being hidden, katika majira ya wewe kufichwa, God is doing more in you than through you. God does more in you than through you. Ya kwamba wakati huo Mungu hufanya mambo makubwa ndani yako zaidi ya kupitia kwako. Aim ya muda huo ni Mungu kukutengeneza wewe mtu binafsi ndani, si kutumika kuwafikia wengine. So he does so much in you than through you. Unaweza kuwa kweli una ule uwezo wa kuwafikia watu na kubadilisha maisha yao, lakini hakuna hiyo, kwa sababu Mungu anakujenga within you, anakuandaa wewe mtu binafsi, kando na kile umebeba kuwasaidia wengine, lakini Mungu yuko interested na kukufinyanga na kukuchonga na kukupiga msasa, kukupiga nyundo, no, wewe mtu binafsi, kabla hujaenda kuwa msaada kwa wengine. God is concerned about your life. Mungu asingependa utumike kwa karama kwa wengine na wewe moyo wako uwe hujasaidika. Umenielewa? So God has to prepare you first before he sends you. Kabla Mungu hajakutuma kwa mission yake, ni lazima wewe mtu binafsi kwanza akuandae. Sikiza, ukiangalia maisha ya Musa, maisha ya Musa, hebu acha kwanza niulize hili swali. Musa aliishi miaka mingapi? Musa, kwa wale wasomaji wa Biblia, aliishi how many years? Haya. Mwingine aseme miaka ngapi? Okay. Wangapi hawajui? Nyosha mkono. Kwa mkweli, kama hujui hujui nikwambie. Au usiseme ni ufunuo, hakuna cha ufunuo, utaambiwa iko kwa Biblia. Sikiza. Ukisoma Biblia utagundua kwamba Musa aliishi miaka 120, 120 years. Miaka 120. Sema miaka 120. Na katika miaka ya Musa, miaka hiyo miaka 120 iligawanywa kwa stages ngapi? Tatu. Iligawanywa kwa stages ngapi? Tatu. The first 40 years, the second 40 years, the last 40 years. Kwa hivyo miaka 40 ya kwanza, nataka nikuonyeshe kitu katika hili somo. Miaka 40 ya kwanza ya Musa, Mungu alikuwa maisha ya Musa yalikuwa katika Farao, nyumbani mwa Farao. Biblia inasema kwamba he was learned, ni mtu alikuwa amejifundisha kwa elimu ya Wamisri. Tena alikuwa ana usemi, he was an orator. Mtoto ambaye amelelewa katika nyumba ya kifalme kwa miaka 40, akajifundisha tabia za Wamisri, akajifundisha mila za Wamisri. Sasa baada ya kuua yule jamaa ambaye alikuwa anapiga ndugu zake, akatoroka. Alipotoroka akaingia the second 40 years of his life. Akaingia miaka 40 ambayo hii miaka 40 ninaita the years of preparation. Miaka iliyofuatia hiyo ya pili, hiyo ya miaka 40 ilikuwa ni miaka ya Musa kuandaliwa. Yalikuwa ni majira ya kuandaliwa. Mungu akamwandaa Musa miaka 40 akiwa anachunga kule katika jangwa, katika milima. Mtu ambaye alikuwa kwa mfalme, mtu ambaye alikuwa amejifundisha elimu, akawa sasa ni mtu miaka 40. Mtu ambaye alikuwa kwa nyumba ya kifalme, tunaweza kusema alikuwa ni mtoto wa kifalme, amezoea starehe za kifalme, amezoea mambo mazuri ya kifalme. Mungu anamnyenyekesha kwa miaka 40, anakuwa mchungi in the backside of the desert, anachunga. Na wewe unajua wachungi wangapi wanajua wachungi? Mimi nishawahi kuchunga. Mimi nishawahi kuchunga. Amen. Sasa yale majira yalikuwa ni majira ya kuandaliwa Musa akichunga kondoo, ili kwamba Mungu amsaidie. Kama angeweza kukaa na kondoo na kuwaongoza, angeweza kuongoza wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miaka 40 akawa anachunga kule katika jangwa. Baada ya miaka 40 Mungu anamtokezea in a burning bush, msitu ukiwaka. Musa akashangaa akiwa anachunga, hii ni kitu gani? Maana ameshatoroka kwa nchi yake ili asiuawe, maana majira yake alikuwa hajafika. Anapoona anashangaa kwamba kuna burning bush na bush haiungui, akaenda kuangalia. Na Mungu alipoona ya kwamba yuko attentive kumsikia, akamwambia Musa, uliposimama ni patakatifu, vua viatu vyako. Ndiyo Musa, Mungu akaanza kunena na Musa sasa. Akamwambia, mimi ndio Mungu wa baba yako Abraham, Isaka na Yakobo. Nimeona mateso ya watoto wangu, nimeona kilio chao, na tazama nimeshuka nije niwakomboe. Na wewe ndio nayekutuma. Mtu aliyekuwa anaishi kwa palace, aliyekuwa ameishi na mfalme Farao, anapotumwa anamwambia Mungu, usinitume mimi, hata sijui kuongea. Yaani amepitishwa katika kipindi cha kutengenezwa na kutaharishwa mpaka amefika amesahau kuongea, maana ameishi na kondoo. Maana Mungu amemfinyanga kiasi cha kwamba ameshuka chini. Mtu ambaye alikuwa anaongea, msemi kama Barack Obama, leo hawezi kuongea. Miaka ya kufinyangwa na kutengenezwa. Na Mungu anasema mimi siwezi. Anasema kwani mimi ni nani? Kwanza anakuwa na maswali, kwanza wewe ni nani wewe Mungu? Akamwambia nenda, nitakuwa na wewe. Mungu akamwambia uko na nini? Akasema niko na kafimbo. Akasema nenda nako kafimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona miaka 40 ikaisha ya maandalizi. The next 40 years ilikuwa ni miaka ya yeye kutoa wana wa Israeli. Ndiposa Biblia inasema kwamba walisafiri katika jangwa miaka 40. Hiyo miaka 40 ya jangwani ndio ilikuwa miaka yake ya mwisho. Yule yule Musa aliyetoroka Misri, lakini kwa sababu ya Mungu kumwandaa katika majira ya kumwandaa, ndiye yule Mungu, yule yule Musa aliyerudi Misri, akaenda akamface Farao, akamwambia nimetumwa na Mungu, anasema let my people go. Nimetumwa na Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ya kwamba achia watu wangu waende kunitumikia. Mtu aliyekuwa mwoga leo ana face Farao na kumwambia ni wakati wawe kuachilia. Na Farao alipokataa, Musa aliamrisha mambo yakafanyika ya ajabu. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa amemwandaa Musa. Wakati ule alipokuja mara ya kwanza, watu walimkataa, watu hawakumuelewa. Lakini baada ya majira ya maandalizi kuisha, waliomkataa walimkubali. Mama, usivunjike moyo. Waliokukataa majira yanakuja, wataanza kukukubali. Waliokufukuza wataanza kukupigia simu. Ni kwamba majira yako hayajafika bado, unaandaliwa. You are in the process of making. Don't give up. Usivunjike moyo, unaandaliwa. Hawakuelewi ndio, maana si majira yako. Kuna majira watakuelewa. Wakati ule walimuona kwamba hafai, lakini wakati huu walimsikia Musa alichosema, maana alikuwa ametumwa na Mungu, ameiva na ametumwa kwa ajili ya mission. Majira yakifika, mpendwa, wacha kusema tunakanyagiwa kikarama yako hapa ama kokote kule. Majira yakifika, Mungu atafungua milango. Hutahitaji kutangaza kwamba oh, mimi najua kuhubiri. Hutahitaji kusema unajua kuimba. Mungu atatengeneza nafasi. Si mpaka uende kuomba. Pastor, kuna neno linanichoma. Endelea kuchomwa na hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kuchomwa? Sikiza, wacha niwaambie kitu kingine. Mimi hapo unaponiona, kuna ujumbe ambazo Mungu alininenea miaka 25 iliyopita. Miaka 20 nimeandika vitabu, kuna vitabu niliandika na hizo jumbe Mungu alikuwa ananipatia, na nilikuwa ninasikia kama zinachoma, nikitamani nipate nafasi mahali nitakapohubiri huo ujumbe. Lakini nakwambia mpaka leo sijahubiri na iko kwa kitabu. Lakini Mungu akaniambia, asikiza, hizo ujumbe si za watu, ni za kwako. Ai? Mara nyingine unaweza, ujumbe mama fulani anataka nasikie ujumbe. Huu ujumbe ni wake, si wa kwake, ni wa kwako. Mgeukie mwenzako mwambie huo ujumbe ni wa kwako. Wacha kutafutia watu ujumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumind wengine sana ukajisahau wewe. Kuna mambo Mungu atanena na wewe si ya kuambia watu, ni ya kwako mwenyewe. Mungu anakutengeneza. Na sijawahi kuhubiri vitu vingine kabisa. Naangaliaga na cheka. Nika notes, notes, notes vitabu. Sijawahi kuhubiri. Lakini ni mambo Mungu alinifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Nasema majira ya kuandaliwa. Mungu alimwandaa Musa vya kutosha. Na wakati alikuwa anapingana na Musa, Mungu alishuka na kudhihirisha. Kuna mahali mwe mpendwa, hutahitaji kujitetea, hutahitaji kujiexplain wakuelewe. Mungu atawaelewesha. Nasema hivi, kuna mahali utajielezea sana, Mungu mwenyewe atajielezea, atakutambulisha kwa watu kwamba huyu ni mwanangu ninayependezwa naye, nimemchagua, msikizeni. Maana vitu vinaenda, Mungu ana confirm na ishara na miujiza na matendo makuu kuonyesha kwamba amekuita. Inawezekana safari ya kwanza walikudharau, wakakucheka, wakakuona wewe ni bure, lakini baada ya majira ya kuandaliwa, you are bouncing back, you are coming back, you are coming to show. Akanizeki. Mungu akaniambia hivi, kwani ni shida yako ukizeeka? Si unaweza kuzeeka tu na nikutumie kwa miaka miwili alafu nikuchukue, kwani kuna shida gani? Wewe unaona kwamba ni vibaya ukizeeka ukitumika? Unaweza kuwa Mungu anangojea ufike miaka 60 ndio upindue ulimwengu upside down. It's all about process. Ni mchakato, kutengenezwa na kuandaliwa. But God is in a business to make you. Mungu anakutengeneza. Jifunze kutulia. Jifunze kumngojea Mungu. Jifunze kumruhusu Mungu akuchonge. Kwa hivyo miaka 40 ya kwanza amekaa akiwa ameinuka, amejiona yeye ni kila kitu. Miaka 40 Mungu anamfanya na kumuonyesha that he is nothing. Kuna miaka you see yourself as somebody. Miaka 40 ya kwanza ya Musa. Miaka ya pili ya Musa ilikuwa ni miaka of being nothing. Akanyenyekeshwa mpaka anasema Mungu, mimi mwenyewe na kigugumizi. Sasa mimi nauliza, kigugumizi kilitokea wapi? Mtu ambaye alikuwa hana kigugumizi, unakuwa na kigugumizi, lakini Mungu atamtumia kwa kigugumizi chake kuonyesha kwamba Mungu amemtuma. Of the things that God will do in your life. Inaweza kuwa ni mtu ambaye hujaenda darasani, hujasoma, huna elimu kubwa, lakini Mungu atakayofanya katika maisha yako yatabakia watu wakikushangaa, wakisema huyu ni yule na alikuwa hatajui kuongea, hata kizungu kilikuwa kinamshinda. Do you know? Wacha nikwambie, wewe unafikiri kizungu ni paka uende ukasome ndio ujue kizungu? Kuna watu ninajua, wahubiri ambao ninajua hata kizungu walikuwa hawajui, lakini Mungu amewatengeneza sasa hivi wanahubiri kizungu. Wewe sikiza, Mungu anapotengeneza mtu hakuna kitu asichoweza, maana Mungu ni muweza wa yote. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu akamtumia Musa katika majira ya kumficha, akafichwa. Sikiza, mara nyingi wakati Mungu anapokuficha katika majira haya, he draws you close to himself. Mungu hukuficha ili ukae karibu na yeye. Mungu anakufunika ili ukae karibu na yeye. Umenielewa? Anakuficha ili ukae karibu na. Tusome pale Isaiah 59, pale 49 nilikuwa nasema. Twende sasa Isaiah. Isaia mlango wa 49 mstari wa pili. 49 mstari wa pili. 9 mstari wa pili. Isaia mlango wa 49 mstari wa pili nasema, naye ananifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Sasa hiyo ni preparation. Kinywa chako kinafanywa kuwa kama upanga mkali. Alafu anasema katika kivuli cha mkono wake amenisitiri. My God. Mungu amekusitiri. Mungu amekuficha.
Alafu anasema naye amenifanya. Unaona hiyo mambo amenifanya ni process, ni kutengenezwa. Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa. Oh, amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa. Sasa wakati huo, wakati wa preparation, wewe kama mshale, Mungu anakunoa. Mungu anakunoa, maana kuna kazi ambayo Mungu anataka akutumie. Alafu anasema hivi, katika podo lake amenificha. Mnajua podo? Podo ni nini? Kwa wale ambao mnajua ile mishale, ile mishale pale inapowekwa, ile kitu cha duara ambao kina shimo, mishale inawekwa pale ndani, alafu mtu anaweka hapa. Sasa ile ni podo. Anasema wewe kama mshale umeweka katika podo lake, umefichwa. Hasa kuna majira ambayo Mungu atakuweka kwenye podo lake, atakuficha mpaka wakati ambao utahitajika. Sikiza, wengine wetu hapa nyumbani tunajua tuko na mishale. Wangapi wana mishale nyumbani? Hai, wapendwa, mnajifanya ni wa kiroho. Wangapi wako na mishale nyumbani? Moja. Ah, okay. Hiyo mishale iko imefichwa. Sema imefichwa. Sikiza, huwezi kuweka mishale sitting room. Ha? Mgeni akiingia hodi, akiingia akiona mishale, hata anasema hata nilikuwa nimekosea jamani, hata sitakaa sana, nina haraka. Maana hajui, ama kute kuna panga limenolewa limewekwa hapo kwenye meza. Alafu naambia Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Hey, karibu kae, karibu, karibu kae. Alafu kuna panga hapo, wewe utaelewaje? Aniambie utaelewaje? Mwikali, umealikwa, umeambiwa karibu. Ukiangalia hapo kuna panga, kuna visu vimenolewa na kuna mishale. Karibu, barikiwe sana. Hata nilikuwa nakutarajia. Nilikuwa nakutarajia. Utakaa? Kwa nini utakaa? Huna amani. Maana unaona nini? Pengine hizo silaha. Unakumbuka ile andiko, kila silaha inayofanyika kinyume. Kwa hivyo hii inawezekana hii silaha ilifanyika kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. We. Sikiza, ninachosema ni hivi. Zile silaha mara nyingi tunazifichaga. Kuna watu hapa wako na sime nyumbani. Wangapi wako na sime? Ai, wapendwa, mbona mnajifanya? Sime uko nayo. Naona watu wanafanya tu hivi, najua ni kina nani wako nayo. Lakini hiyo sime huwezi itoa wazi wazi hivi, maana utaogopesha watu. Lakini huwa lakini inapotokea majira ya sime kutumika, ndio utajua kwamba nyumba ziko na sime na ziko na mishale. Utaelewa. Sia mwizi, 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 unashukia baba watu wametoka na mshale. Unajua, kumbe alikuwa na mishale ndani ya nyumba. Sikiza, mishale imefichwa. Hasa mara nyingine Mungu hutuficha. Usione kwamba mishale haiko, iko. Na ule mshale huo umenolewa mpaka mwingine uko na sumu, imepakwa sumu. Maana si wakati umeona kuna hatari hati ndio unaleta hebu leta hilo sumu tupake pake huo mshale. Unakaa ready ready. Sasa ninachotaka kusema hivi, Mungu anatufananisha sisi kama mishale, kwamba tumefichwa kwa podo lake. Mpendwa, umefichwa. Inaonekana ni kama hauko, usivunjike moyo, upo. Majira yanapofika Mungu kukutumia kama mshale, Mungu atakutumia. Hujasoma kwa Biblia inasema kwamba sisi ni shoka la Bwana. Shoka. Kuna mara nyingine Mungu anahitaji kuvunja vitu, atakutumia wewe kuvunja kitu. Akamwambia Yeremia, nimekuinua juu ya mataifa, nimekupa uwezo wa kubomoa na kuvunja. Kufichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha thamani kinafichwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nyumbani, okay, siwezi wauliza kama kuna mtu ako na bunduki hapa. Lakini ukweli hata kama mimi niko nayo, siwezi kaa kama niko nayo. Sitakaa kama niko nayo kabisa. Kwanza ukiniuliza naruka. Maana nimeficha. Sikiza mpendwa, kubali kufichwa. You know, when God hides you, he is protecting you. Mara ile Mungu anapokuficha ni kwamba anakulinda. Kuna vitu vingine ukiwa exposed utakufa mapema, utamalizika mama. You need to be covered.
Wacha kutaka kila mtu, oh, unataka kila mtu ajue, wajue, wakuone. We, hapana. There are times that you need God to, Mungu akufiche. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza. Miaka 30 ya Yesu tunamuona Yesu akiwa amefichwa. Biblia haituambii maneno yote kuhusu Yesu. Kimya. Na hata ukisema, oh Baba, katika jina la Yesu nipatie ufunuo, Yesu ulikuwa wapi? Kaka, kaka, Yesu nifunulie miaka 30, hautafunuliwa. Maana alikuwa ni miaka Yesu amefichwa. Na tuelewe hivyo kwamba alikuwa amefichwa, alikuwa haonekani. Mambo matano nataka uone katika majira ya kufichwa. Kitu cha kwanza, you see things you could not see any other way. Wakati Mungu amekuficha, unaanza kuona vitu ambavyo usingeviona kwa njia nyingine. Ni majira tu ya kufichwa ambayo you can start seeing some things in your life ambayo usingeona kwa mazingira yoyote ama kwa hali yoyote ambayo unayopitia. Number 2, you start experience internal growth. Unaanza kuanza kukua ndani. Katika majira ya kufichwa, mwanadamu anaanza kukua ndani, unaanza kukua, unaanza kumwelewa Mungu, imani yako inaanza kukua, ibada yako ndani yako inaanza kukua. It's a time of growth. Number 3, you grow in wisdom. Pia huu ndio wakati ambao mwanadamu hukua katika hekima. Your wisdom begins to increase. Unaanza kukua katika hekima yako kwa Mungu, unaanza kuongezeka. Tuko pamoja ama nimeenda mbio? Tunataka tumalizie. Number 4, you learn to trust God's timing. Katika majira ya kufichwa ni majira ambayo unajifundisha kumtegemea Mungu na kumwamini Mungu kwa wakati wake. Utafika mahali kusema kwamba God's time is the best time. Huo ndio wakati utafundishwa kumngojea Mungu. Huo ndio wakati mbio mbio na mapepe yataisha. Utajifundisha kumsubiria Mungu kwa wakati wake, kwa mpango wake, kwa majira yake. So you get to learn to trust him. Mungu hutufundisha kumtegemea katika nyakati za kungojea. When you are not seeing anything. Umeomba hauoni kitu. Mungu anataka akufundishe, jifundishe kunitegemea. Number 5. Katika hapo hapo ndio nimeisema, lakini ni kwamba you learn patience. Unajifundisha kuwa na nini? Na uvumilivu. Unajifundisha kungojea Mungu. Kwa hivyo Mungu kuna mambo hutufundishaga wakati ametuficha. Kwa hivyo inawezekana ni majira ambayo umefichwa, lakini kuna majira yanayokuja yanayoitwa majira ya kudhihirishwa, ambavyo Mungu atafunua vile ambavyo vimekaa ndani yako. Sikiza, wakati wa majira ya kufichwa, watu huwa waoni kile Mungu anachofanya ndani yako, wala watu hawajui kile kinachofanyika ndani yako. Ni wewe peke yako, mtu binafsi, unajua ni nini kinachoendelea sasa. Mchungaji wako anaweza asijue, lakini wewe kuna vitu ambavyo unajua unapitia. Ni kama Daudi alipokuja kwenye uwanja. Unajua ilikuwa ngumu sana kuwaelezea ndugu zake ya kwamba aliuaga simba kwa sababu hawakuwepo. Unajua wangeona huyu kwamba ametunga story. Ilikuwa ni ngumu sana kuambia kwamba nimeua dubu because nobody was there. In the time of preparation, kitu kingine nataka unote, it is a season of loneliness. It is a season, ni majira ya upweke. Ni majira ambayo Mungu hudeal na wewe peke yako. Mungu hukuondoa na watu. Kuna vitu Mungu anafanya kwako peke yako, hafanyi kwa makundi. It is a time of separation. Mungu hukuandaa wewe ukiwa peke yako. Na tunaweza tusijue, tunaweza kuona umekaa hivi, but kile Mungu anachokitengeneza saizi, baada ya miaka kadhaa kitakuwa ni kitu cha kushangaza sana. Maana ni wewe unajua kile unachopitia. Unajua ni kitu gani Mungu anachokupitishia saizi. Sisi hatuoni, sisi hatujui. Lakini naomba Mungu akusaidie haya majira yasiwe ni wasted years.
Mungu akusaidie majira haya ya kuandaliwa yasiwe ni majira ambayo yalikuwa ya hasara. Mungu atumie majira haya kukutengeneza na kukufanya kumwamini zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utakuta mtu, hakuna siku ulifikiria kwamba mtu amepakwa mafuta, lakini siku atakayopewa microphone, hehe, unashindwa. Na huyu pastor wakati wote alikuwa wapi huyu? Mbona mlikuwa mpatii microphone na ubiri? Si kwamba hakuna wahubiri hapa, I know there are preachers around. Si kwamba hakuna manabii wako hapa ndani. Si kwamba hakuna wainjilisti na walimu, they are there, but wanaandaliwa, they are trained, they are being trained. Na akitokezea unaweza kushangaa, hatukuona hii, hatukujua, kumbe unaweza kufanya hivi, kumbe una ujasiri hivi. Ni kwa sababu alikuwa amefichwa. Katika majira ya kufichwa, we don't know what is happening, we don't see what is happening. Naamini kwamba Mungu atakutengeneza katika maisha na yale yote unapitia. Najua unaandaliwa. Wengine wako karibu sasa kumalizia majira yao ya kuandaliwa, wako tayari kutokelezea. May God make a difference in your life. Wakati wa kudhihirishwa isiwe bure, udhihirishwe na uwe na impact ya kwamba hata watu wanapokuangalia hawatakuwa na maswali na huduma yako. Unajua kuna huduma watu wanafanya alafu nakuwa na question mark kuhusu msimamo wako, kuhusu imani yako, kuhusu tabia yako. Hujaona wahubiri ambao ni wahubiri kweli, wanapuliza fire anointing kweli, watu wanadondoka, lakini private life yao, maisha yao ya ndani hayana Mungu, hawakai sawa, wanajichanganya. Sijui kama mnajua hiyo. Ni kwamba ni maandalizi, hawajaandaliwa vya kutosha. Unakumbuka andiko letu la kwanza kwamba mawe yaliyotengenezewa chimboni yalipoletwa kwenye site kujenga hekalu, hakukusikika nyundo, hakukusikika chisel wala panga, maana tayari yalikuwa ameandaliwa. It's my prayer, ni ombi langu kama mchungaji ya kwamba Mungu atatuandaa katika timbo. Tunapofika katika site kujenga, hakutakuwa na kelele, hakutakuwa na kusumbuana, hakutakuwa na migogoro, hakutakuwa na fujo. Jengo litajengwa kimya kimya kufikia lile kusudi la Mungu katika maisha yetu, kwa sababu sote tayari tuliandaliwa. Sote tulifanya nini? Tuliandaliwa na Mungu. Kwa hivyo nataka kumalizia kwa wale ambao wako kwa Facebook page. Mungu awabariki sana kwa ujumbe ambao umesikia. Uwe tayari kuandaliwa. Mlisema Mungu hawezi kutumia mtu yoyote ambaye hajamwandaa. He has to prepare you. I know preparation time is a painful time. Ni muda ambao una machungu, ni muda ambao si wa kufurahisha. Lakini naomba Mungu akupe uvumilivu kumwambia Mungu, what are you teaching me? Unanifundisha nini katika majira haya ya kuniandaa? Mtegemee Mungu, mruhusu Mungu akufiche mpaka wakati wako wa kuonekana utakapofika. May God build you, may God process your life. Na kwamba unapoachiliwa utakuwa wa baraka kwa mataifa. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kila mmoja ambaye amenitazama na amesikia ujumbe huu. Ninaomba Bwana ukawasaidie, ninaomba neema yako ikawafikie. Naomba Bwana ukazidi kuwafinya na kuwafinyanga na kuwatengeneza ili kufanana na kusudi lako. Asante kwa sababu kuna jambo jipya unalolifanya katika maisha yao. Kuna jambo ambalo si la kawaida ambalo unalifanya katika maisha yao. Na kushukuru Yesu na kupa sifa kwa maana utawapeleka kiwango kingine. Asante kwa sababu kuna jambo jipya unalolifanya. Asante kwa sababu unabadilisha maisha yake. Katika jina la Yesu, msaidie huyo mtu. Naomba na wewe ambaye unanitazama katika Facebook, kuna mtu unanitazama saa hii unaumwa na tumbo, maumivu ya tumbo. Mkono wa Mungu uko juu ya tumbo lako na kuombea sasa. I pray for that healing kwenye tumbo lako. Hilo tatizo lililo chini ya tumbo likuondoke. The mighty name of Jesus. Pokea uponyaji wako, uwe mzima. Hilo tumbo liache kuuma, uwe na uzima na afya. Kwa Kristo Yesu nimeomba. Amen. Amen. Mungu akubariki sana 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 kwa neema ambayo Mungu amekupatia kunisikiza. Jina langu ni Mchungaji Samora Kitengi, Abundant Life Center, Taveta, Kenya.
Nafurahia kuungana na wewe. Unaweza kuona my YouTube videos at Pastor Samora Kitengi, na uendelee pia kunifollow katika page hii ya Pastor Samora Kitengi, na pia kila Jumapili jioni saa 2 tuko Ngasu Media. Unaweza pia kuniona hapo, na Mungu akubariki sana mpaka tutakapokutana tena. God bless you. Shalom.